Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tunayo exclusive interview na Reward Mponda, kijana ambaye anatumia sauti yake na kuibadili kama ya mtoto mdogo na kuzungumza vitu mbalimbali vya kuelimisha watoto, na tumekuwa tukimuona hivyo katika mitandao ya kijamii mingi sana akifanya hivyo na watu wakimpongeza sana, na tumekuwa tukiangalia pia talenti ama ubunifu ambao mtu anaweza kufanya na ukaleta burudani fulani hivi kwa watu, na imeonekana watu wanafurahia sana na hichi anachokifanya. Anaitwa Katoto ama wengine wanasema Kisauti, yote ni sawa. Wewe unapendelea ukiitwa jina gani kati hayo?
Mimi kwa sababu natembea na watoto, yaani nawakilisha watoto, basi napenda niitwe Katoto.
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 Yeah.
Okay, labda kwa mara ya kwanza kabisa ni lini ulianza hivi visauti?
Hizi sauti bwana, nadhani ni ndani ya miaka 3 iliyopita hivi ndio hii sauti ilianza kutembea. Lakini sauti hii imeanza kupata umaarufu mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Ya mwaka jana ndio imeanza kufahamika na watu wakajua bwana huyu bwana ana sauti kama hii. Ya, lakini toka miaka 3 ya nyuma hii sauti ninayo.
Ilikuwaje ukawa umeamua kuiga hizi sauti za unatumia kuiga sauti za watoto?
Kwanza kabisa mimi napenda watoto. Napenda kucheza. Najua kila mtu anapenda watoto, lakini mimi napenda kucheza na watoto. Ya, napenda kucheza na watoto. Na mimi mara nyingi sehemu yote ninayoenda nikiwa mgeni, huwa napenda sana mtu wangu wa kwanza kufahamiana naye, yani kuwa naye karibu, mtoto. Kwa sasa kuna siku nilipita mahali fulani, nikakuta watoto wanakula chakula. Sasa nikajaribu kuwaingia, niwaingeje watoto ili niweze kushirikiana nao kula chakula. Nikaona acha nitumie ile niende nao sauti ya kitoto. Sasa nikajaribu kuongea kama watoto, lakini mimi nilipotoa sauti yangu wao wengine walikimbia, wengine walibaki pale na kutaka kuisikia mara kwa mara. Basi nilivyoona watoto wameipenda pale, nikaanza kuipiga mazoezi na kuanza kutembea nayo.
Okay.
Yeah.
Okay. So nimekuona mtandaoni una trend kwa vituko vingi, yani viklipu vingi vingi sana vyenye ujumbe tofauti tofauti, lakini vingi ni vya kuelimisha watoto kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Tunaweza tukapata sauti labda at least 10 ambazo ni maarufu sana, ambazo zimekuwa popular sana. Lakini mimi ya kwanza kabisa labda ni kuna ile ambayo nimeiona ambayo si pia tulipost Bongo5, ile ya usifungue zipo. Ya usifungue zipo. Tuanze na ile. Sijui mimi nitakuwa nakusaidia ama tunabidi niitikie ama au inakuwaje?
Mjomba wao utaitikia kama mjomba, alafu mimi nakuwa kama mtoto.
Kabisa mimi ni anko.
Babu alisema kwanza alisema babu, alafu kule nyumbani kama wavulana wanamtongoza dada, wanataka kumpa baba ng'ombe waondoke na dada. Babu aliniambia niende polisi. Ndio babu.
Kwa nini?
Nasema dadangu anasoma shule, alafu baba anakubali kupokea ng'ombe wa watu.
Afu dada ni mdogo.
Ndio, dada mdogo, lakini baba eti kamwambia dada ana manyonyo. Baba. Ndio, ati amwambia baba, anamwambia dada amekuwa olewe.
Si mtoto lakini dada jamani, anataka asome yule.
Ndio, mimi namwambia baba, nataka dadangu atimize ndoto. Baba anasema mimi na ndoto kuliko nyie wanangu. Baba asema eti ndoto yake, asema dada olewe, baba apate ng'ombe. Ndio.
Kwa hiyo babu akasema hapa hamna mtu kuolewa.
Babu anambia mimi ukiona baba yako anapokea ng'ombe, nenda polisi. Kaambia polisi.
Na dada hajaolewa bado mpaka sasa hivi.
Dada hajaolewa na sitaki dadangu aolewe. Nataka dadangu asome, atimize ndoto, awe kama Mama Samia Suluhu. Ndiyo dada huyo.
Okay.
Alafu na wale wanaume wanafuatafuata dada. Totema polisi.
Utaitia polisi?
Ndio.
Okay. Kauli gani nyingine ya kitoto ambayo unazo zingine? Unajua unazo nyingi.
Nyingi mjomba, nyingi.
Nyingine ipi?
Nyingine naomba mamangu. Naomba mama, mama, mama umeingiziwa yote na baba.
Afanyaje?
Mamangu aliingiziwa yote na baba.
Nini tena?
Aliingiziwa tozo mjomba. Ndio, babangu alimuingizia mamangu yote hela.
Wewe ulijuaje sasa?
Niliona simu ya mama.
Akakwambia?
Nikamwambia mama, umeingiziwa yote na baba hela. Bila makato.
Kabisa.
Serikali imeondoa tozo. Ndio.
Kwa mama akafurahia sana.
Mama akafurahi. Akasema baba amecheza kama Pele. Ndio baba.
Bila makato.
Bila makato serikali imeondoa tozo.
Okay. Kingine kichekesho kingine ambacho tulikuwa nacho?
Kingine niwaambia watu, baba ananiambia nikitaka kuwachekesha watu nisiwachekeshe watu kwa kuwatukana watu wengine.
Matusi.
Ndio. Au nisiwachekeshe watu fulani kwa kuwakashifu watu fulani. Ndio babu anikataza yote hayo.
Alikwambia ni tabia mbaya.
Ndio. Babu asema usiwachekeshe watu kwa kuwatukana watu fulani. Ndio.
Okay. Na mara nyingi umekuwa ukichekesha kwa kutukana watu mpaka akwambia hivyo?
Babu aliwasikia watu wengine. Akasema mjukuu wangu, kuna watu wanachekesha watu kwa kuwatukana watu. Wewe mjukuu wangu usifanye hivyo. Akasema haya babu. Alafu na babu kasema hivi, usiongelee mambo yasiyo kuhusu mjukuu wangu. Ndiyo babu huyo.
Kwambia usiongelee mambo yasiyokuhusu.
Ndiyo, asema kama kwa mfano asema mambo ya siasa na mambo ya serikali nisiwe naongelea ongelea ovyo kama siyajui. Babu asema ataniletea madhara. Ndiyo babu. Anikataza babu. Asema usiongelee mambo yasiyo kuhusu mjukuu wangu. Utapata madhara, babu kasema.
Okay.
Kanikataza yote hayo.
Kabisa. Okay. Na vingine ambavyo unaweza kuvizungumza kwa sauti ya watoto ni vitu gani?
Sauti ya watoto? Kama nawaambia watu. Alafu nawaambia watu, nawaambia wa baba. Nawaambia baba ucheze vizuri na mama. Na wewe mama cheza vizuri na baba. Baba akitoka nyumbani akaenda kazini, mama hakikisha baba anatoka nyumbani na furaha. Alafu na baba akirudi nyumbani asimpige mama. Baba akimpiga mama, mama akikosea kupika chakula akapika chakula kibichi. Unafikiri chakula kibichi mjomba?
Hawezi kula.
Chakula kibichi taumwa.
Taumwa. Okay. Sasa majirani, watoto wako, hii sauti wanaichukuliaje unavyozungumza?
Majirani? Wewe wanasema mimi hapa mtoto. Mimi naambia mimi sio mtoto. Ndio.
Na ndevu zote hizo nakwambia ni mtoto tena.
Ndevu mimi sio mtoto. Mimi sio mtoto.
Wanasema wewe
Wasema unaongeaje hivyo? Naomba mimi hapa naongea kama mtoto, alafu tena naongea kama baba.
Sauti mbili zote kwa pamoja.
Mbili zote. Jomba. Naongea kama baba. Naongea kibaba baba.
Hebu ongea kibaba baba.
Bwana ndio hivyo, yani majirani wengine wanashangaa kuona na sauti mbili, lakini naambia jamani, hii ni kazi ya Mungu. Ya, wanasema bwana, sasa unaitoa wapi hiyo sauti ya pili? Naambia bwana, hii sauti ya pili inakuja tu kwa mipango ya Mungu. Hebu tufundishe. Nasema hii sauti, yani kwa kweli kumfundisha mtu inakuwa yani huwezi kumfundisha kwamba fanya hivi, ongea hivi. Inakuwa ni ngumu. Labda kwa mwingine, kwa mfano kuna wenye vipaji vya kufundisha walimu. Naweza kumfundisha mtu kuongea sauti fulani, lakini mimi nashindwa namna ya kumfundisha mtu aongee sauti kama yangu ya mtoto. Unaona, lakini ipo inakuja tu. Naam.
Na umewahi kukutana na mtu yoyote ambaye akakwambia labda hii sauti ukifanya hivi labda unaweza kupata madhara?
Bado. Sijakutana na mtu ambaye ameniambia kwamba sauti hii nikifanya hivi inaweza kuniletea madhara.
Lakini wewe unavyofanya na ujisikiaje?
Na mimi tangu nianze kuifanya hii sauti hakuna madhara ambayo nimeona yoyote. Hakuna madhara ambayo nimeyapata.
Na sijui labda kwa wataalamu, kama mtaalamu anaweza akatoa maelezo ya kitaalamu zaidi kwamba bwana ukifanya hivi labda kwa muda kwa
Unaweza kubadilika kama sauti na sauti yako ni ya kitoto kabisa.
Ila kuna watu wengine, kuna nilikutana na dada mmoja alikuwa yeye ni mlokole. Ya, yeye ni mlokole, alisema bwana kaka usiongee hiyo sauti. Mungu atakufanya uwe mtoto. Mungu atakufanya uongee hiyo kila siku. Unaona? Alitoa ushauri kwa wakilokole zaidi. Akasema bwana ukiigiza hiyo sauti Mungu ataigandisha hapo hapo. Unaona? Lakini sijapata kwa wanasayansi na wataalamu wengine wa kiafya, sijapata ushauri wowote ule.
Okay. Wewe ni baba watoto wangapi?
Mimi ni baba watoto wawili.
Okay.
Ya, na mke na hao watoto wawili.
Na una mke kabisa ama?
Walikuwa watatu lakini bahati mbaya Mungu alimchukua mmoja.
Pole sana.
Asante sana.
Okay. Wao watoto mara nyingi pia wanazisikia hizi sauti ambazo wanazifanya?
Wanangu bwana, wanangu wanajua hii sauti kwamba baba yao ninayo. Na wameshazoea. Na kuna muda wao wanataka tu hata tukiwa tunakula chakula twende kwa staili ya kitoto, lakini sasa kuna muda utakuta mzee umevurugwa na mambo ya familia, utafutaji nini. Lakini mtoto, unajua mtoto akitaka ufanye kitu sio vizuri kumkatalia. Ni vyema hata ukamfanyia kidogo, lakini akajua tu kwamba mzee leo hana mudi. Lakini ukikataa moja kwa moja kwamba sitaki, sisi tokeni, yani kuwafokea vile inakuwa ngumu kidogo. Ila wanangu wanajua na wanapenda muda fulani, muda mwingi wanapenda tu niwafurahishe.
Na mke?
Na mke wangu bwana kwa saizi kidogo anaelewa, lakini mwanzo alikuwa hapendi. Alikuwa hapendi, yani nikiongea hivi anaona kama namtia aibu kwa watu. Kwamba bwana acha bwana sauti hiyo bwana, watu watakushangaa bwana. Kwa nini unaongea hivyo bwana? Hebu acha kuongea hivyo bwana, watu watakushangaa. Unaona watu wanavyokushangaa. Hapo tulikuwa tunatembea. Mimi naanza nikawa natembea na mke wangu, tukutana na watoto wanafunzi labda. Mimi na waita wale wanafunzi.
Wanafunzi, wanafunzi, msome kwa bidii, msome kwa bidii. Msome mnacheza shule. So mnaona mimi saizi nachunga ng'ombe. Nilikimbia shule. Nyie msome kwa bidii, mpate kazi nzuri, mwasaidie wazazi wenu. Sio wanafunzi.
Mke wangu ananivuta mkono. Anambia bwana hebu twende bwana. Twende bwana, unanitia aibu. Unaona? Twende bwana. Sasa mimi akinivuta mkono mimi naona oh vipi bwana anaharibia mudi huyu. Watoto wanakuja, mimi nikiongea vile watoto wanakusanyika.
Ndio kitu una kitu unachokipenda.
Ya na mimi na wakusanyika watoto nakipenda. Yaani wakishakusanyika pale najitahidi sasa kutafuta maneno ya kuambia ili kwamba wakiondoka pale, kwa sababu najua watoto wananasa. Kwa mfano mimi nikiwa nao pale, nikamwambia watoto,
Mimi hapa mama yangu kaniambia nikitoka shule nisiwe nacheza njiani, niwe naenda moja kwa moja nyumbani.
mtoto akinasa hiyo anatembea kwamba bwana ulimsikia yule mbaba alikuwa anaongea kama katoto, alikuwa anaongea hivi, anarudia. Kwa wanaishika sasa, akishika hiyo mtoto inaweza hata kumsaidia akikumbuka yule mtu mzima alikuwa anaongea hivi, kwamba mamake amkataza kucheza njiani akitoka shule arudi moja kwa moja nyumbani. Sasa watoto wakiwa wananasa vile vitu na najitahidi sana nikiwa nao watoto nisitoe maneno ambayo yanaweza kuharibu watoto. Ya sasa wife ananivuta, ananiambia bwana acha bwana mambo yao, acha mambo ya kitoto hayo bwana, twende bwana. Unaona? Kwa hiyo changamoto ndio hiyo, lakini saizi wife ashakuwa mwelewa kidogo saizi.
Baada ya kuona mambo yanaanza kama kuwa mazuri.
Ya kwa sababu ameshaona kwamba labda akasema bwana watu hata watu pia kumwambia kwamba mume wako hicho ni kipaji. Ya mume wako hicho ni kipaji, usimkataze wala usimchukie. Hicho ni kipaji, mwache aendelee, huenda kinaweza ikawa kikubwa baadaye akawa anafanya mambo fulani katika jamii. Ya kuona saizi amekuwa ni mwelewa, amekuwa ni mwelewa. Kidogo imechukua muda kidogo.
Deals zimeshaanza bado.
Deals bwana, deals bado. Bado. Unajua mimi nilikuwa nafanya hichi kitu lakini kabla sikuweza kufikiria kwamba hichi kitu ninachokifanya pengine kinaweza kuleta deals kwangu. Kinaweza kuleta kitu fulani kwangu. Mimi nilifikiria tu kwa staili kama hiyo kuwafurahisha watoto. Ya, lakini katika kufurahisha watoto na watu wazima pia walianza kufurahia. Ya, kwa hiyo mimi kabla sikuwaza kwamba inaweza kuleta deals fulani. Sasa kwa sababu kama unavyoona kabla sikuwa na hata account Instagram sikuwa nayo, YouTube sikuwa nayo.
TikTok sasa imekuja mtandao wa TikTok, nilikuwa sina account. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu kama hivyo. Watu wakinishauri bwana fanya hivi fanya hivi, nikaona kama mbona watu vipi nao tena hawa.
Unaona TikTok sasa hivi una namba sana.
TikTok nashukuru kuna jamaa alinisukuma akaniambia bwana njoo bwana njoo njoo njoo. Njoo bwana nikufungulie. Nikufungulie account, nilikuwa sina simu lakini akanifungulia kutumia simu yake. Bwana nakufungulia account TikTok, akanifungulia, akanifundisha jinsi ya bwana utafanya hivi, ukifanya hivi na post hivi na hivi, akanifundisha. Basi nikawa nafanya kama mazoezi fulani. Wewe unafanya nafanya, nashukuru saizi kidogo imekuwa kuwa. Instagram ndo nimefungua juzi juzi tu. Lakini ndio nilikuwa sina. Ya, kuna jamaa nifungulia tu pale kazini kwetu pale. Bwana mshikaji njoo bwana, no bwana vitu vyako vinatembea sana. Ukurasa wako wa Instagram unaitwa nani? Nikamwambia sielewi wala sina. Kwa akanifungulia. Yeah.
Okay. So unaamini sasa hivi mitandao inaenda kukufanya kuwa mtu mwingine kabisa?
Ya, kwa kweli nashukuru kama hivi nyie Bongo5 mmeniona mkaniita. Kwa hiyo nategemea kwamba kwa kuwa sasa na account Instagram, TikTok, na mitandao mingine, nafikiri nyie mnaweza mkanifikisha hatua fulani, mkanitoa pengine hapa nilipo, watu wakaniona zaidi, na kwa sababu watu ndo wanaweza kufanya ukaonekana zaidi na ukawa mahali pengine ambapo pengine hukuwahi hata kupaota. Ya, kwa hiyo mimi nafikiri nashukuru sana nyie mmeniona, mmeniita, ama mtawapelekea watu wakiniona, nategemea mambo yatakuwa mazuri.
Okay.
Naam.
Okay. Na safari ya kutumia hii sauti nahisi inaweza kukuletea impact kwenye maisha yako. Tumekuwa tukiona hizo watu wakiigiza sauti kama hizi na wamekuwa wakifanikiwa sana. Wewe ni sauti ya mtoto tu au kuna zingine ambazo unaonazo ama unafanyaga ambazo, kwa sababu kuna mmoja ambaye tulimhoji sisi alikuwa anaigiza sauti za wanyama kama nyau, sio na nini, just if wewe
Mimi naweza achana na sauti ya mtoto, pia na sauti nzito ambao wengine wanasema bass, naweza nikatune hapa nikaongea bass, tukaongea bass mwanzo mwisho, sauti nzito ile yenyewe ya kibaba baba, au sio bwana? Unaona bwana? Kwa hiyo nikitoa sauti ya kibaba baba, yani yani bass, nikatune nikaongea bass, tukaenda mwanzo mwisho mpaka tukamaliza kipindi, unaona bwana? Kwa hiyo kwamba hii pia ni sauti ambayo kuna mtu anayo, lakini mimi pia ninaweza kuongea kama unavyoona, au sio bwana? Unaona? Kwa hiyo ni moja ya sauti ambazo mimi ninazo. Lakini pia naweza kulilia msauti, naweza kulilia mlio wa nyau bwana, mlio wa paka. Ya, mlio wa paka, naweza kupiga mlio wa paka hapa. Pia ni sauti pia kwa sababu ni sauti ya mnyama. Naweza kupigia mlio wa vifaranga, vifaranga vya kuku, kifaranga cha bata. Naweza kupigia milio hiyo.
Hebu tupigie kwanza kabla Marco umenipeleka mbali sana. Niliwahi kumhoji kijana mmoja alikuwa anapiga sauti za nyau, za paka, akaamba paka shume, sijui analia hivi, sijui paka huyu analia hivi. Wewe umetueleza kama unajua kulia mlio wa paka, mlio wa vifaranga vya kuku, mlio wa bata, na so far labda kuna milio mingine hata ya mbuzi unaweza ukalia sasa.
Hiyo ya mbuzi.
Okay, hebu kwenye hii milio ya paka ni hebu tusisie kwanza.
Ngoja nirudi kwanza katika sauti yangu ya kawaida kwa sababu hii ni sauti ambayo nimeingizia kwamba ujue kama nao hii pia ipo. Yeah. Unajua bwana, sauti ya kwanza nianze na sauti ya paka au nianze kifaranga au paka?
Anza hata paka kwanza.
Paka. Paka, kuna paka ambao wanashtua watu sana katika jamii zetu, katika mitaani kwetu. Wale paka nilifanya mazoezi ya kuwaiga wanavyofanya. Na nilifanya utafiti, uchunguzi. Nikajua ni kwa nini wanafanya vile, wanakuwa katika mazingira gani, nikapata uchunguzi. Kwa mfano naanza kwa ukiwa labda upo ndani umelala na watoto wako, familia yako. Unasikia huko nje dirishani, unasikia hapo unasikia kwamba huyo paka analia. Alianza kulia kwa sauti moja, lakini baadaye mlio wake ukaja kuna sauti kama paka anapigwa. Unaona? Ilianza Paka hao wawili. Kuna paka dume na paka jike. Sasa pale wanakuwa wale paka wanaombana unyumba. Yaani yule dume anaomba unyumba kwa mama. Unaona? Sasa paka dume anakuwa ametulia sehemu yake na jike sehemu yake. Yule dume analia kumnyatia paka jike. Na jike naye kukimbia hataki, yani yupo kwenye joto. Kwa hiyo sasa akishamrukia yule paka jike, ndio unaona unasikia ile milio. Hapo sasa nafikiri wakubwa waishaelewa. Sasa tutakuja kwenye milio ya kifaranga sasa, vifaranga.
Wale paka ambao wanaogopeshaga sana tukiachana. Au ndo hao, au ndo milio, kuna wale ambao kama yani unaweza kusema kwamba hii paka mbona kama ni uchulo yani unajua.
Wanaogopa. Hapana, hapana. Hapana, sio uchulo, sio uchulo. Sikatai kwamba paka anaweza akatumwa na
Kuna ile milio ambayo inakuwa ni hatari. Yaani ukisikia yani paka analia mwenyewe.
sasa kwa mfano mtoto nyumbani anaanza kalia.
Baba! Baba! Tumbo! Ah, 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 mama!
Alafu ukatika pita pita zako ukasikia paka analia.
Wow! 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 Wow!
Unaona? Paka analia kama mtoto kabisa. Unaona? Watu wanajadili. Paka au paka wa uchulo analia kama mtoto. Kumbe hapana, ni paka tu. Kuna sauti anaitoa. Ya sio uchulo.
Okay. Sauti za vifaranga sasa. Umesema kuna vifaranga vya aina ngapi unavyo?
Kuna kifaranga cha kuku na kifaranga cha bata. Hii milio ya vifaranga mimi nikifanyaga nikiwa nimeona kuku mwenye vifaranga huwa anapata madhara. Wale kuku huwa ananikimbilia na kunirukia. Kwa kuku mwenye uchungu na vifaranga vyake. Kwa sababu nao kuku kuna kuku ambaye mwingine ana uchungu na vifaranga vyake sana, na kuna mwingine ana uchungu ule wa kawaida. Unaona?
Kama kwa binadamu ulivyo kwa una uchungu kwa watoto wao.
Kwa binadamu vile. Na sio yani kwa kuku sasa kuna kuku mwingine anaweza katokea mwewe. Kuku akajikimbiza yeye kama yeye. Akaacha watoto vifaranga pale akaviacha. Kuna kuku mwingine akitokea kunguru hapa au mwewe mbele ya vifaranga vyake anapambana, yani haondoki pale. Sasa kuku huyo mimi nikipiga mlio wangu ule wa kifaranga mbele yake huwa anapata shida sana. Kwa mfano umepita mbele ya vifaranga vya kuku, unampigia mlio huo, kuku anajua mwanangu amepata shida. Unaona? Sasa kuku anabadilika yani, anacharuka. Sasa akiona mimi napiga mlio huo alafu natembea, anajua pengine nimekuta kifaranga chake naondoka nacho. Sasa ananirukia. Unaona? Na katika milio hiyo hiyo unaweza kugundua kwamba hata wewe ukiwa ndani, labda kuku wako yuko nje na vifaranga, kuna mlio ukiusikia unajua kabisa jamani, kifaranga changu kimechukuliwa kwa mlio huo. Au kifaranga changu kimekaa tu kinacheza mama yake, ni mlio wa kawaida ule. Unaona? Kwa milio hiyo miwili upo ndani unafanya shughuli zako. Unasikia?
Ndio ya kawaida.
Unajua kawaida.
Kawaida yupo na mishemishe zake.
Lakini ukisikia utajiulizaje? Jamani, huko nje kifaranga changu hakuna usalama. Utatoka nje haraka haraka. Ya, ukienda kwenye vifaranga vya bata. Bata naye hata kama wewe binadamu upo ndani, bata wako yuko nje na vifaranga. Pia unaweza uka define milio yake ya vifaranga. Ukajua kuna hatari au kuna usalama. Bata na vifaranga vyake, napita mbele yake, nampigia. Bata ananikimbilia, anajua kifaranga changu kimepata shida. Sasa mlio huu na wa kifaranga cha kuku kuna tofauti. Kwa mfugaji wa hawa ndege wa aina mbili. Ana kama anawajua vizuri kuna tofauti. Akisikia Hata ukiwa ndani ukisikia hivyo unajua kifaranga changu cha bata kimechukuliwa. Au pengine kimelaiwa na jiwe, kimekandana na jiwe. Unaona? Kwa hiyo milio hiyo miwili ya vifaranga vya aina mbili na vya kuku nimeweza kuicontrol baada ya kuwafuatilia kuku na bata kwa ukaribu, na wale paka niliwafanyia uchunguzi nikapata hiyo milio. Naam.
So far sasa unapatikanaje wewe hapo kwa mtu yoyote ambaye atakuhitaji kibiashara, lakini pia kama kuna jambo lolote, kwa sababu ndo hivyo tena fursa zinaweza kutokea?
Okay, kwanza kama fursa itatokea nitafurahi sana. Nitafurahi sana kwa sababu tunachoomba ni fursa. Mimi napatikana kwa almaarufu kama Katoto. Katoto 00. Yaani Katoto 00. Unaona? Instagram unanipata katika, ukiandika Katoto 00 unanipata. Ukiandika tu Katoto unaona nakuja pale. Nimeweka pipi mdomoni kwa sababu napenda sana pipi ile wengine wanaita big bomb. Ya kwa utaona pale nimeweka big bomb mdomoni na ichangamkia big bomb, utajua ni Katoto, ndio ule ule Katoto ndio mimi hapa. Ya Instagram hivyo na Facebook hivyo Katoto, TikTok Katoto 00 hivyo hivyo. Ya kwa namba yangu ya simu, mimi namba yangu ya simu ni 0766 21 80 30. Sijawahi badilisha namba yangu ya simu, ndio hiyo hiyo. Ya ndio naotumia kila siku miaka yote.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana Bongo5 na washauri watu pia. Wakiwa na habari, wakiwa na jambo, wakipenda jambo lao washirikiane na jamii nzima kwa ujumla. Wasiwe waoga kuwaona wanahabari. Ya, una jambo lako unaweza ukaona Bongo5 wakafanya habari yako au jambo lako ukashirikiana na wanajamii wengine kwa ujumla, kwa sababu kama una jambo zuri lakini huna mtu wa kumuona ile jambo zuri likafikia na wengine, inakuwa linaweza jambo zuri likafa bila kuwafikia wengine kwa sababu tu ya uoga wako kwa kuona wanahabari. Ya, Nashukuru sana Bongo5, wao nawashukuru sana.
Shukrani sana.